Asante. Mheshimiwa Twaha Ali Mpembeni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuweza kuwa mchangiaji katika wizara hii ya maji. Lakini kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nichukue fursa hii kumpongeza kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya Tanzania hii katika sekta zote zile ikiwemo sekta hii ya maji vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Waislamu tunaamini pale kwenye Qur'ani kuna aya inasema kwamba wallahu yarzuku man yashau bighairi hisab, kwamba Mwenyezi Mungu anamruzuku mwanadamu mambo bila hesabu ya aina yoyote ile. Sifa hizi ziko kwa mdogo wangu Aweso. Aweso ni mnyenyekevu, Aweso ni mtulivu, Aweso ni mwadilifu, Aweso ni mchapakazi, Aweso ana heshima, mabega yake yako chini kila siku. Ndugu yangu, endelea kuwa hivyo hivyo, chapa kazi, na sisi kaka zako tuko nyuma yako. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri ana msemo wake, anasemaga kwamba ukimwona kobe kapanda katika mti basi kapandishwa huyo, sio bure. Mimi niseme tu, naibu waziri anafanya kazi kweli kweli. Nikushukuru sana dada yangu kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Waziri na kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa ujumla wake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Katika wizara hii ya maji kuna katibu mkuu ndugu yangu Sanga. Huyu bwana ni mwadilifu kweli kweli. Huyu bwana ni muungwana kweli kweli. Anatoa ushirikiano kwa wabunge, ukimpigia simu anapokea. Pale ambapo akishindwa kupata simu yako atakutumia message na atakwambia samahani kiongozi, nilikuwa kwenye mkutano. Katibu wetu mkuu fanya kazi. Na mimi niseme tu, katika kipindi hiki cha sasa hivi, katika awamu ya sita, Mheshimiwa Rais, Wizara ya Maji inakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwa kuwa na katibu mkuu kama ndugu yangu Sanga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee mbele. Mkurugenzi wetu wa RUWASA anafanya kazi nzuri kweli kweli. Mheshimiwa Rais hakufanya kosa kuliona jicho lake pale. Lakini pale kwangu tuna meneja wa RUWASA. Kijana yule anafanya kazi safi sana. Shida yake ni moja tu, yule kijana ni samaki nchungu, anatokea kule Mtwara na wale ni watoto wetu. Sasa tunashindwa hata kumpa zawadi pale Kibiti ya kuweza kumpa mke, lakini anachapa kazi vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana nilisimama hapa. Wakati nimesimama nilikuwa nimeomba fedha katika miradi mbalimbali ambayo ilikuwa imesimama katika jimbo la Kibiti. Mheshimiwa Waziri aliniambia kwamba kakaangu, usio na wasiwasi, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutapeleka maendeleo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mimi na faraja kusema tumepeleka fedha katika mradi wa Mtunda shilingi milioni 790, mkandarasi yuko site. Nani kama Mama Samia? Lakini kama hivyo haitoshi, tumeweza vile vile kupewa fedha pale katika kata ya Mjawa shilingi milioni 502, mkandarasi yuko site. Mabomba yametambazwa katika mtaa ya kata ya Mjawa, utafikiri vile uyoga. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niendelee mbele. Pale Kilula Tambwe kuna mradi mzuri sana wa maji umepelekwa pale shilingi milioni 452, mkandarasi yuko site, kazi zinaendelea, na diwani wa kata ile ndugu yangu Tambwe anaendelea kusimamia mradi ule. Safi sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote hayo, kuna mradi wa shilingi bilioni 1.3, mradi wa pale Nyanjati kwenda kule Kivinja A. Mradi ule kila kitu kimeshakamilika, tunasubiri tu kusaini makaratasi yale ya mkandarasi. Mimi nikuombe chonde chonde, Mheshimiwa Waziri, hakikisha kwamba hili linaenda kufanikiwa. Na mwaka jana nilisema hapa, mambo yakiwa mazuri tutakupa zawadi. Na kwa uadilifu uliokuwa nao jana niliwaona shemeji zangu, sijui kama ile ruhusa umepata, mke wa tatu yuko pale anakusubiri. Tunaomba sana tuhakikishe kwamba ule mradi unakwenda kusainiwa na unaenda kufanya kazi moja kwa moja. Lakini kubwa kuliko yote, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Nilimwambia kwamba katika jimbo letu la Kibiti kuna maeneo ya delta kule, kuna kata ya Kiongoloni, kuna kata ya Maparoni, kuna kata ya Mbochi, kuna kata ya Msala. Tangu jimbo lile lilivyokuwa limeanzishwa hawajawahi kuona bomba. Mheshimiwa Waziri akaniambia kwamba bana, sikiliza, tunakwenda kufanya mpango kutafuta fedha na tunaenda kufanya upembuzi yakinifu katika bonde la mto Rufiji. Nataka niseme tu, Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Mzigo umetoka, shughuli zinaendelea, piga kazi. Nani kama Mama Samia? Na kwa haya yanayotokea, mimi niseme tu, sisi watu wa wilaya ya Kibiti tukiwa tunapigaga kura zile za kuchagua rais, ndio huwa tunaongoza mkoa wa Pwani. 2025 panapowahi, sijui mama huwa atazibeba beba vipi zile kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba niendelee mbele. Pamoja na kuyasema yote haya mazuri, mimi nilikuwa naomba nishauri serikali katika mambo mawili tu.
Jambo la kwanza, nilikuwa naomba nishauri serikali. Jana nimewasikia wabunge wenzangu, na sisi ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sizungumzii tu Kibiti peke yake. Tumesikia malalamiko ya watu kutoka Mtwara na watu kutoka Lindi. Bajeti tunajua kwamba haitoshi. Mheshimiwa Waziri, angalieni huko serikalini. Kama itapendeza, twende tukawatafute wadau ambao wanaweza wakafinance hii miradi na kuijenga vile vile. Wadau wapo, mnaweza mkayatoa maji katika mradi ule wa Mtwara Ruvuma Water Project, wapo wadau wanaweza wakaifanya shughuli hiyo. Lakini kama hivyo haitoshi, kwa ndugu yangu Mabula jana aliongea kwa kiu kubwa sana, vile vile wadau wapo, tuwatafute ambao wanaweza wakaifanya miradi mikubwa mikubwa hii. Mheshimiwa Waziri, lingine la msingi, naomba niungane na Mheshimiwa Ngasa. Jana alishauri jambo moja la msingi kweli kweli. Alisema hivi, hii miradi hii wakati tunatoa hizi tenda tuweze kuangalia basi ukubwa wa zile tenda. Najua kuna sheria zetu za matumizi za manunuzi zinatubana, lakini tuweze kuangalia, tuwe flexible. Kama inapendeza, kuna vimiradi miradi hivi milioni 500, milioni 700, labda mpaka B moja itolewe katika ngazi ya wilaya. Kule tunaisimamia karibu sisi madiwani. Na ile miradi mingine mikubwa mikubwa inaweza ikaenda katika ngazi ya mkoa ili mambo mengine yakawa yanakwenda vizuri. Lakini pamoja na yote haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu niseme mkoa wetu wa Pwani mmetufanyia mambo makubwa sana, ukizingatia kwamba pale sisi tumefunguliwa mradi mzuri sana pale Chalinze kwa ndugu wangu Mheshimiwa Ridhiwani. Sisi mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda, maji ni uti wa uhai, lakini kama hivyo haitoshi, katika shughuli zetu za mambo ya viwanda maji ni kitu cha msingi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Mheshimiwa Aweso, piga kazi na sisi tupo. Atakaye kuzingua na mimi nakwambia tu, na kazi yako tupo, tutakusimamia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la mwisho naomba nizungumze tena, ni la msingi kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri huyu ana mambo mengi. Sasa ikikupendeza, tutakapoipitisha hii bajeti, mimi nilikuwa naomba tu unipe Mheshimiwa Naibu Waziri niende naye Kibiti, twende kule, twende tukakague miradi ile, tukazungumze na wananchi yule. Nataka nimhakikishie tu Mheshimiwa Naibu Waziri, akifika kule pweza wataliwa, kambale watapatikana, changu wapo na mambo mengine yataendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru na naposema kwamba naunga mkono hoja. Asante sana.